Hivi sasa serikali imo katika utekelezaji wa awamu ya tatu na ya mwisho ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Katika awamu hii kazi zinazofanyika ni pamoja na uchakataji, uchambuzi, uandishi wa ripoti mbalimbali za sensa na usambazaji wa matokeo ya matumizi ya matokeo ya sensa. Aidha, serikali imekamilisha kuandaa na kuzindua ripoti 11 za sensa ikiwa ni pamoja na ile ya matokeo ya mwanzo. Ripoti hizo zimejikita katika mgawanyiko wa idadi ya watu kwa maeneo ya kiutawala hadi ngazi ya kata au shehia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Ripoti ya mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi hadi ngazi ya halmashauri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Tanzania Bara na Tanzania Visiwani, na ripoti ya mgawanyo wa idadi ya watu kwa majimbo ya uchaguzi kwa Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda niwakumbushe pia kuwa utoaji wa matokeo ya sensa ni tofauti na utoaji wa matokeo ya tafiti za kitakwimu, kwa kuwa wigo wa sensa ni mkubwa zaidi, kwa kuwa sensa hukusanya taarifa nyingi zaidi za kila mtu aliyelala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa. Hivyo matokeo ya sensa hutolewa awamu kwa awamu kulingana na ratiba ya utoaji na usambazaji wa matokeo ya sensa. Ratiba hiyo iliidhinishwa na Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa ambayo mwenyekiti wake ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kuwa matokeo yote ya sensa ambayo hadi sasa yamezinduliwa na yamefanyiwa uchambuzi hadi ngazi ya kata, shehia, ingawa lengo letu ni kufikia ngazi ya chini ya utawala, yaani kitongoji kwa maeneo ya vijijini na mtaa kwa maeneo ya mjini. Aidha, hii ni miongoni mwa sifa ambazo zinaifanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kuwa ya kipekee.
Jamani, sababu ya kukutana hapa ni sababu ya kupokea mafunzo juu ya matokeo ya sensa. Kama nilivyosema, huu ni uwekezaji mkubwa sana umefanyika. Uwekezaji huu si mali kitu kama zile takwimu zitaendelea kukaa kwenye soft copies za kwetu maofisini au zitaendelea kukaa kwenye vitabu, lakini tukiendelea kutumia traditional ways za kupanga na kuamua mambo ambayo hayazingatii matokeo ya sensa. Matokeo ya sensa kazi yake mipango yetu sasa na kitu chochote tunachowafikiria wananchi kizingatie uwiano na matokeo ya sensa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ni matarajio yetu, waheshimiwa madiwani, tuko hapa, vipaumbele kwenye kamati za maendeleo za kata, vipaumbele kwenye mabaraza ya madiwani vizingatie takwimu hizi za sensa. Na sisi kama serikali tutakapokuwa tunakuja kwenye maeneo yetu, hatutahitaji wala hatutakuwa tayari kupokea mipango ambayo imetoka hewani au inaenda kwa msukumo wa mtu namna anavyotaka, ambayo haijazingatia matokeo haya ya sensa. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejitukana wenyewe. Sijui kama naeleweka jamani. Wanasiasa kidogo hapo mnitazame vizuri eh? Hapana, kule kwenye watu wengi kunakohitajika, ukipeleka rasilimali huko pia votes utazipata. Si ndio jamani? Huko pia votes zitapatikana. Kwa hiyo nawaomba sana kamati za maendeleo za kata, mabaraza ya madiwani, tushereheshe mipango yetu ya maendeleo kwa kuzingatia matokeo haya ya sensa, na sisi tutasimamia kuhakikisha labda yatokee maelekezo mengine, lakini itakuwa ni mwiko na si sahihi vipaumbele visizingatie matokeo ya sensa, kwa sababu itabidi utupe tafiti za kisayansi zingine ambazo wewe zimekusukuma ufikie maamuzi uliofikia kama hayatazingatia matokeo ya sensa ya mwaka jana. Na sensa ya mwaka jana ilikuwa ya kisayansi, yamehesabiwa majengo, tumeulizwa shughuli tunazozifanya, kama ni kilimo imehesabiwa mifugo. Kwa hiyo taarifa ziko nyingi za kutosha, ni sisi wataalamu kuwawezesha wanasiasa wazielewe takwimu hizi na watupe, wanasema political support, watupe utashi wa kisiasa ili kazi zetu tunazozifanya kila siku zizingatie matokeo ya sensa.
Rasmi leo tunakutana kwa ajili ya mafunzo yanayohusu umuhimu wa takwimu za sensa. Ndugu zangu washiriki, Kwa niaba yenu nichukue nafasi hii pia kuwapongeza watu wa idara ofisi ya sensa kwa kazi kubwa iliyofanyika katika mwaka wa 2022. Ndugu zangu, mipango yoyote katika nchi yoyote duniani bila kuwa na takwimu sahihi za idadi ya watu huwezi kupanga vizuri. Naamini hata kwenye nyumba zetu wenyewe, kama hujui nyumbani kwako una familia watu wangapi, huwezi kupanga hata mipango ya kulima utalima eka ngapi. Kwa hiyo kama nchi imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inajua idadi ya watu wake, na jambo hilo linafanyika kila baada ya miaka 10. Mara ya mwisho ilifanyika mwaka 2012, sasa imefanyika 2022. Kwa hiyo hii inasaidia kama nchi kujua tuna idadi kiasi gani ya wananchi wetu na nini mahitaji ya wananchi katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, sensa ya mwaka 2022 ilikuwa ya kipekee kabisa. Walifika katika maeneo yetu, wakajua Watanzania wako wangapi, wakajua tuna nyumba ziko ngapi, yaani makazi yako mangapi, wakajua huduma za jamii zinazopatikana, miradi ya maji, vituo vya afya, hospitali za wilaya na zahanati kwenye kila maeneo. Kwa hiyo sensa ile imeleta takwimu sahihi kabisa kwa ajili ya nchi kupanga mipango yake ya maendeleo katika miaka inayokuja. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi kubwa mratibu mnaofanya, na bahati nzuri mimi nilikuwa mdau mkubwa sana kwa sababu bajeti ya taasisi hii ya takwimu iko chini ya Wizara ya Fedha ambayo mimi naisimamia. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki kuanzia maandalizi ya hatua mbalimbali, tumepanga mpaka bajeti mpaka fedha imefanya kazi hii tumeshiriki sana. Kwa hiyo tunapongeza kazi hii kubwa, kwa kweli fedha za wananchi zimeenda kufanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa nafasi hii pia nipongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu ndugu zangu fedha huwa ni za rais. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuridhia jambo hili kubwa sana la sensa ambayo imefanyika katika taifa letu, tunapongeza sana. Na leo ndugu zangu, katika mafunzo tutapata idadi ya watu katika wilaya zetu hizi mbili. Utajua kwenye kila wilaya kuna watu wangapi. Lakini nakwenda hii taarifa zaidi kwenye kila jimbo kuna kila kata ina watu idadi kiasi gani. Na hii itasaidia sana serikali yetu ya wilaya pia kupanga mipango ili tunapoenda kwenye mipango inakuja kujua ni wapi kuna upungufu wa zahanati, ni wapi hatuna kituo cha afya, ni wapi panataka shule. Kwa hiyo taarifa hii itasaidia sana sana. Kwa hiyo niombe wa ndugu washiriki tusikize kwa makini sana wakufunzi wetu baadaye watatoa mada hizi ili tuweze kuelewa ni kiasi gani cha watu walio kwenye maeneo yetu na huduma ambazo zitapatikana katika maeneo yetu.
Ya chama chetu inatekelezwa na serikali yetu, na ushuhuda ni huu wa leo kwamba leo tunaletewa taarifa kwamba baada ya sensa, habari zenyewe ndio hizi, twendeni tukazitumie katika kupanga mipango yetu, kuweka mambo yetu sawa kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Hapa Babati, wilaya zote mbili za chama, kuna zaidi, kwa mujibu wa sensa za watu na makazi ya mwaka jana, ya watu 580,000. Hawa kwa utaratibu huu tukipata taarifa ndio hasa wanaostahili kupangiwa mambo ya maendeleo na mabadiliko na maboresho ya maisha yao, kwa sababu wanajulikana na kinachotakiwa kwa ajili yao kinajulikana pia. Kwa hivyo nadhani ndicho kitu tutakachopata hapa, lakini niombe kwamba katika mkoa huu ndugu zetu ninyi wa takwimu, hatuelewi taratibu zikoje, lakini kama inawezekana msiishie wilaya ya Babati. Wilaya ya Babati ya serikali, halmashauri zake zote mbili, wilaya za Babati za chama zote mbili. Jitahidini kwenda kwenye wilaya zote sita za chama katika mkoa, halmashauri zake zote saba na wilaya zake tano za serikali, ili habari hizi kama zilivyofika Babati ziweze kufika na pengine.